Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo nipo na moja kati ya superstar ambaye of course ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kweli kweli katika industry ya music, na naweza nikasema mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo basi ametokana na muziki. So muziki kwake ni uti wa mgongo wa mafanikio yake yote ambayo yuko nayo. So si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course inaonekana dhahiri shahiri bwana ni mtu ambaye anatengeneza mabilioni ya fedha nyingi sana sana sana, lakini kwa asilimia kubwa sana fedha zake bwana ni kama vile hazienjoy kwa kiasi kikubwa, sababu ukiangalia the way ambavyo ratiba yake imekuwa very tight, imekuwa ni very tight kweli kweli, kwa sababu namna ambavyo amekuwa akifanya vitu vinakuwa ni bandika zile bandua, ni kwamba kuna time ambayo hana time kabisa ya kuweza kurelax na vitu kama hivyo. Kumbuka tukiangalia ratiba yake tu ya kuanzia Novemba na hii Disemba imekuwa ni ya namna gani, tunaweza kuona ameweza kupandisha kwenye Earth Short Prize, ambayo hii ni moja kati ya show kubwa sana ambayo of course ilikuwa inagawa awards na vitu kama hivyo, na aliweza kupata nafasi ya kuweza kuperform ndani ya huu mwezi 11, na aliweza kuacha moja kati ya historia kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini baada ya hapo tu kutoka tuliweza kuona tarehe 7 aliweza kuingia kipande cha Nairobi hapo kwenye Furaha City, na of course alitakiwa kuweza kuperform hapo kama headliner ambaye ataweza kuifunga show, na bahati mbaya hakuweza kufanikiwa kuweza kuperform, lakini alifanikiwa kuweza kupata kiasi cha shilingi milioni 400, yani ni dola 150,000 ambazo of course aliweza kuzipata baada tu ya kuweza ku close hilo deal la kuweza kuperform kwenye Furaha City, japokuwa hakuweza kufanikiwa kuweza kuperform kutokana na reason ambazo zilikuwa above the average, naweza nikasema, kwa sababu manager wake itself Salama SK ambaye of course amekuwa ni moja kati ya mtu muhimu sana katika timu ya Diamond Platnumz ambaye of course anahakikisha usalama na vitu kama hivyo. Baada ya kuweza kuona usalama ni mdogo sana katika ile show ya Furaha City, akaweza kuahirisha awe siweze kuperform Diamond Platnumz na ikaweza kuwa hivyo, lakini direct aliweza kutoka kipande cha Nairobi na kuweza kuelekea Paris, Ufaransa usobana. Baada ya kufika pale direct tuliweza kuona moja kati ya video ambayo aliweza kumuonesha akiwa studio na akiwepo na wasanii kama vile Fally Ipupa kutoka Congo, lakini pia akiwepo na Simi kutokea kipande cha Nigeria pale, na watu wengi wakawa wanasubiria kutaka kujua ni nini ambacho kinafanyika kipande kile pale studio na vitu kama hivyo, lakini tumekuja kugundua siri kwamba ni nini kilikuwa kinafanyika pale siku ya leo tarehe 23, baada ya kuweza kuona rasmi bwana pale kitu gani kilikuwa kinafanyika, kwamba Diamond Platnumz ameweza kushare almost ni Simi ameweza kushare video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwepo yuko na Simi na wakiweza kuulizana maswali kwamba amemtajia spelling za maneno ambayo of course ilikuwa ni neno smart, of course akahitajika kuweza kuliunganisha kuweza kulitaja hilo neno linatamkwaje, na of course Diamond Platnumz akaweza kulitamka na Simi naye akaweza kulitamka na akaacha mjadala kwamba ni nani ametamka vizuri. Lakini pale chini alikuwa ameweka hashtag ya Fally Ipupa, ameweka hashtag ya Diamond Platnumz, ameweka hashtag ya Airtel ambayo of course ni ya Nigeria pale na vitu kama hivyo. So hii ikaonekana kwamba ni project ambayo inahusisha hawa watu watatu ambao ni maambasada wa Airtel kutoka sehemu tofauti tofauti, Simi akiwa ni wa Nigeria, Diamond Platnumz ikiwa ni wa Tanzania kutokea anawakilisha East Africa, lakini pia ukija kwa Fally Ipupa ni kipande cha Congo kule. So ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana, lakini ukitoka hapo akaja kuperform kwenye CAF Awards ambazo hizi bwana zilikuwa zinafanyika kipande cha Marrakesh, Morocco pale, ambapo of course ametoka kuperform hapo, ilikuwa ni siku ya tarehe 21, na baada ya hapo kuweza kuperform tu, baada ya kuweza kuperform huko Marrakesh, tumekuja kuona amekuja kuingia sasa rasmi kuja kuperform kwenye show ya harusi au sio bana, kwenye harusi ya moja kati ya tajiri mkubwa sana pale Mombasa, ambaye huyu ameweza kumlipa takriban bilioni 2.342 ambazo hizi bwana ni takriban bilioni 1 ya Kenya, ambayo of course aliweza kulipa Diamond Platnumz. So hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo ratiba yake iko very tight na anakusanya maokoto mengi sana, na baada tu ya kutoka pale pia Mombasa the same day night hiyo hiyo usiku aliweza kutoa kipande cha The Rink Masaki kuja kuenjoy na kusikiliza mziki mzuri wa album ya Peace and Money ya Zuchu. So utaona kwamba ni namna gani ambavyo amekuwa kijump kutoka sehemu hii kuelekea kwenye sehemu hii, na hiyo yote kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea, lakini yuko na vitu vingine ambavyo anavisimamia kama vile Ni produce, ni mtu ambaye of course anashinda sana studio kuweza kuhakikisha anapata melody mbalimbali, anapata creativity mbalimbali, lakini pia ni CEO pia wa kampuni zake tofauti tofauti ambazo ziko chini yake anasimamia, lakini pia mkurugenzi wa Wasafi, nikizungumzia Wasafi TV, Wasafi Media, lakini pia Wasafi Record Label, lakini pia yuko na deals mbalimbali ambazo anazileta na vyote anavifanya katika wakati mmoja. So utaona ni kwa namna gani ambavyo ratiba yake iko very tight na ana muda mchache sana kuweza kuenjoy zile fedha zake. Lakini ukisoma comments za watu bwana, mwingine anakwambia kwa fedha ambazo anapata Diamond Platnumz bwana, angekuwa anashinda sana kwenye maeneo ya bata, yani kwa kitambaa wapi wapi, ingekuwa ni noma sana sana sana. Lakini sio tabia ya Diamond Platnumz hiyo. La light tunaona ni mtu ambaye of course anazidi kuwekeza sana, so utamsifia kwa namna ambavyo amekuwa very smart katika masuala yake ya kifedha, namna ambavyo amekuwa akicontrol fedha zake kwa asilimia kubwa sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho ina.